Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo hii Jumanne njema kabisa tarehe 15 mwezi huu hapa wa 10. Mpenzi mtazamaji, uchambuzi wetu asubuhi hapa tuanzie pale nchini Lebanoni, kati ya vita ambazo zinaendelea Israeli pamoja na Hezbollah, ambapo tunaambiwa kwamba Hezbollah imevurumisha makombora na kuua takriban askari wanne wa Israeli. Wanajeshi wanne wa Israeli wameuawa katika shambulio la kombora la Hezbollah katika kambi ya jeshi kaskazini mwa Israeli. Jeshi la Israeli limesema kwamba limedungua makombora kadhaa ambayo yalifurumushwa kutoka Lebanoni na kulenga eneo la katikati mwa Israeli. Shambulio la Hezbollah ya siku ya jana katika kambi ya kaskazini mwa Israeli liliua wanajeshi wanne wa Israeli na kuwajeruhi wengine wapatao 67. Aidha, Israeli imeendelea kupambana kwa wakati mmoja na wanamgambo wa Hamas huko Gaza na wale wa kundi la Hezbollah nchini Lebanoni, huku vifo vikiripotiwa kila upande. Tukielekea katika ukanda wa Gaza, watu 24 wameuawa na makumi wengine wakiwemo watoto wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya anga ya Israeli huko Nazareth na katika moja ya jengo la hospitali la Al-Aqsa katika mji wa Debrasi ambao ulikuwa ukiwahifadhi wa Palestina ambao wamekimbia makazi yao. Wakati vita vikiendelea, hali ya kibinadamu inazidi kuwa ni mbaya. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris ametoa wito wa kuwasilisha msaada zaidi katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza, huku akitaka Israeli kuchukua hatua za ziada ili kuwezesha mtiririko huo wa misaada na wa kiutu. Harris ameandika katika mtandao wake wa kijamii wa X kwamba Umoja wa Mataifa unaripoti kwamba hakuna chakula ambacho kimeingia kaskazini mwa Gaza na karibia wiki mbili sasa, huku akisisitiza kuwa sheria za kimataifa za kibinadamu ni lazima iheshimu kwa raia kulindwa na kupata chakula, maji pamoja na dawa. Umoja wa Mataifa umezindua awamu ya pili ya chanjo ya polio kwa watoto huko Gaza. Takriban watoto 590,000 walio chini ya umri wa miaka 10 watapewa chanjo hiyo. Wanasema Israeli pamoja na waandaaji wamekubaliana kusitisha mapigano katika eneo mahususi kwa ajili ya sababu za kibinadamu. Na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy amekutana siku ya leo hii nchini Luxembourg na mawaziri wenzake kutoka katika Umoja wa Ulaya ili kujadili kwa kina kabisa mzozo huo wa Mashariki ya Kati ambao unatishia kutanuka zaidi. Tukirudi nchini Lebanoni, tunaambiwa Israeli bado inaendelea pia kukabiliwa na lawama kutokana na shambulio la kituo cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni cha UN. Mkuu katika sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kwamba vitendo havikubaliki kabisa. Wanasema nchi wanachama 21 wa Umoja wa Ulaya zimeafikiana kuitaka Israeli iache kabisa kuishambulia UNIFIL. Wanachama wengi wa Ulaya wanashiriki katika ujumbe huu. Kazi yao ni muhimu sana. Haikubaliki kabisa kushambulia wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Israeli imevitaka vikosi hivyo kuondoka katika eneo la kusini mwa Lebanoni ambako mapambano yamekuwa makali dhidi ya Hezbollah. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Marekani imeamua kupeleka askari wake nchini Israeli. Wakati Israeli ikijiandaa kulipiza kisasi mashambulizi ya Irani, Marekani imesema kwamba itapeleka huko Israeli askari pamoja na vifaa vya kisasa zaidi. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imetangaza kuwa itapeleka huko Israeli wanajeshi pamoja na mifumo ya hali ya juu kabisa ya ulinzi wa anga, wakati huu serikali katika mji wa Tel Aviv ikijiandaa kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya hivi karibuni ya Irani. Kufuatia kauli hiyo, Iran imesema hii leo kuwa kwa sasa haioni sababu ya kuendeleza mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja pamoja na Marekani kwa upatanishi wa Omani kutokana na mzozo ambao unaendelea Mashariki ya Kati. Mwezi Juni, Tehran ilisema kuwa tayari kwa hatua hiyo licha ya kuwa nchi hizo mbili hazina mahusiano yoyote ya kidiplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas yupo nchini Omani kama ni sehemu ya ziara yake ya kikanda ambapo amekutana na washirika wa madola ya Mashariki ya Kati.
Msemaji katika wizara ya mambo ya nje wa Irani amefanya pia mazungumzo na mwenzake wa Omani kuhusu vita ambavyo vinaendelea Gaza pamoja na Lebanoni, huku kiongozi huyo akitoa wito wa kusitisha mzozo huo. Hatutaki vita, ingawa tumejiandaa kikamilifu kwa vita. Tunafikiri kwamba diplomasia inapaswa kufanya kazi na kuzuia mgogoro mkubwa sana katika ukanda huo. Kiongozi huyo amekutana na Mohamed Abeli ambaye ni afisa mkuu katika kundi la Wahouthi ambao wanaungwa mkono na Tehran huko nchini Yemen kabla ya kuelekea Omani. Kiongozi huyo pia alikuwa mjini Baghdadi kwa mazungumzo pamoja na maafisa wa Iraki na wiki iliyopita alizuru Qatar pamoja na Saudi Arabia. Wakati hayo yakiarifiwa, maafisa wa afya wa Lebanoni wamesema takribani watu 18 wameuawa siku ya jana Jumatatu kufuatia shambulio la anga la Israeli katika jengo la ghorofa katika mji wa Ainto kusini mwa Lebanoni. Israeli imesema pia kuwa imemuua kamanda katika kikosi maalum cha Hezbollah Mohamed Kameli kufuatia mlipuko katika eneo la Nablus kusini mwa Lebanoni. Hayo yanajiri baada ya Hezbollah kuwaua siku ya jana askari wanne wa Israeli baada ya kuvurumisha makombora kadhaa katika eneo la kaskazini mwa Israeli. Hayo ya Mashariki ya Kati. Twende tukaangalie kinachoendelea pale nchini Urusi, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi inadaiwa kuwaua wafungwa wa kivita wa Ukraini. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraini ametoa wito wa msaada kutoka kwa jamii za kimataifa kufuatia ripoti za madai kwamba wanajeshi wa Urusi wanawapiga risasi wafungwa wa kivita wa Ukraini. Katika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa X, kiongozi huyo amesema mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC lazima itoe hati ya kukamatwa kwa wale ambao inawaita kwamba ni wauaji na watesaji wa Urusi. Kiongozi huyo pia ametoa wito wa waangalizi wa kimataifa pamoja na madaktari kupewa idhini ya kufika katika kambi za wafungwa na kuongeza kuwa Umoja wa Mataifa unaamini kuwa asilimia 95 ya wanajeshi wa Ukraini ambao wametekwa nchini Urusi wanakabiliwa na mateso mazito. Matamshi hayo yanakuja baada ya ripoti ya kuuawa kwa wanajeshi 9 wa Ukraini ambao walikuwa wamejisalimisha wakati wa mapigano katika eneo la Kursk magharibi mwa nchi hiyo baada ya kutumia risasi zao zote. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Ukraini, wanasema wanajeshi hao waliuawa hapo hapo. Kamishna wa haki za kibinadamu wa Ukraini alizihimiza siku ya jana Umoja wa Mataifa pamoja na kamati za kimataifa za Msalaba Mwekundu kuchukua hatua. Katika ujumbe kupitia mtandao wa X, kiongozi huyo amesema Urusi ni taifa la kigaidi ambalo linakiuka sheria zote za vita. Jamii za kimataifa haipaswi kupuuza uhalifu kama huo. Wanasema hivi majuzi mwanajeshi mmoja wa Urusi alikamatwa kwa madai ya kuwapiga risasi wanajeshi kadhaa wa Ukraini akiwa na mwenzake mapema mwezi Septemba baada ya wanajeshi hao kujisalimisha. Kitendo hicho kimerekodiwa na droni ya upelelezi. Ofisi ya mwendesha mashtaka mjini Kiev imesema kwamba inafahamu kuhusu zaidi ya visa 90 vya mauaji ya wafungwa wa kivita wa Ukraini.